Majina naitwa Kauthar Mohamed Saleh, ni mwanafunzi kutoka Sumait University, nasoma katika ngazi ya diploma katika kozi ya IT. Niko hapa kwenye maonyesho ya pili ya mafunzo ya elimu na teknolojia katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambao ni maonyesho ya NACTE. Niko hapa nimewakilisha project yangu ama uvumbuzi wangu ambao unaitwa Gas Controlling Unit System. Ni mfumo ambao unakuwezesha kujua ujazo wa gesi kwenye mtungi wako. Kwa hiyo tumezoea unatumia gesi mara inamaliza bila mwenyewe kujua, mbaya zaidi inamaliza huna hela, mbaya zaidi pia inamaliza wewe huna, yani maduka yamefunga usiku ama alfajiri. Kwa hili ni suluhisho. Kwa kutumia huu mfumo kuna display screen hapa ambayo itakuonyesha volume ambao ni ujazo wa mtungi ambao utakuwa unasoma, kwa utapungua kwa mujibu ya matumizi yako. Kila ukitumia utaona zile value, ile volume inavyoshuka kwa mujibu wa matumizi. Vile vile hii kifaa changu nimekiunganisha na line ya simu, kwa hiyo nimeiset ikifika 50% itakutumia SMS popote ulipo ndani ya Tanzania kuashiria kwa gesi yako imefika nusu mtungi ambayo ni 50%. Vile vile kutakuwa na alarm ambayo italia, ambao watakuwa karibu na nyumbani wataisikia. Itafanya kitendo hicho hicho cha kutuma SMS na kutoa alarm kwenye 25%, 15% na 5%. Ila kwenye 5% hii alarm itakuwa inalia mpaka pale gesi itakapomalizika, na ikimalizika itakutumia SMS kwa gesi yako imemaliza, tafadhali jaza mtungi wako. Kwa hiyo huu mfumo unakusaidia kwanza kwenye kujua matumizi ya gesi yako. Kwa hiyo unajua mimi kwa matumizi haya gesi yangu itanifikisha kwa muda gani. Vile vile inakusaidia kuepuka lile tatizo la gesi inamaliza hujajipanga kifedha. Kwa hiyo utajiwekea pengine ikifika 50% nikipata SMS nitaweka fedha za kuanza kununua mtungi mwingine. Vile vile inasaidia, kuna uhalifu unatokezea, unakuta unanunua mtungi ambao unatumia, unaambiwa umejaa kumbe haujajaa, unaenda kutumia unakuta gesi imemaliza. Inamaliza kwa muda ambao hauja, yani pengine wiki mbili, wakati ule mtungi unaweza kumaliza kwa mwezi mzima. Kwa hiyo kwa kutumia huu mfumo unathibitisha unaweza kununua gesi ambayo ina 100% na kuipeleka ukajiridhisha ukaenda nayo nyumbani wakati ina huo ujazo. Vile vile inapima gesi za ukubwa wote, iwe mtungi mkubwa, mtungi mdogo, na gesi za aina zote. Kuna aina tofauti tofauti za gesi ikiwemo oxygen ambayo tunatumia kupumulia, nayo ni gesi. Na mahospitalini madaktari wanatumia oxygen kwa tibu wagonjwa. Kwa unakuta hii mitungi hata kama imeisha inakuwa ni mizito. Kwa unakuta daktari anabeba mtungi wa oxygen anampelekea mgonjwa pengine katika chumba cha mahututi na maanisha ICU. Kwa hiyo unakuta pengine ule mtungi una ujazo wa 5%, 15 ama 20. Daktari yeye anajua, anafungua, anaona inatoka, anamwekea mgonjwa. Anamwekea, anaondoka, kumbe hata ikimaliza pengine hakuna mtu, ule mgonjwa anaweza akataabika mpaka ikapelekea kwenye kupoteza maisha. Kwa kama mfumo huu utatumika mahospitalini, daktari kabla hajamwekea mgonjwa akajua ujazo wa gesi yake, akaipima, akafanya maamuzi, namwekea ama namwekea ujazo mdogo, ikimaliza naenda nachukua, nikipata SMS kwa imemaliza naenda nabadilisha namwekea nyingine ili kunusuru maisha ya yule mgonjwa. Kwa kutumia huu mfumo tunaweza kuokoa maisha ya wengi na kusaidia jamii kiujumla. Vile vile hii inawaka kwa kutumia source mbili, kwa kutumia umeme kama huo umeme wa kawaida kama wa jua, umeme wa aina yote, ama kwa kutumia umeme wa betri. Vile vile nichukue nafasi hii kuwakaribisha Sumait University. Ni chuo ambacho kinatoa elimu zilizo bora zenye kiwango na kivitendo zaidi. Tuna kozi tofauti tofauti, mazingira kusoma ni mazuri, vile vile tunajitahidi katika pande zote, kimisomo na kimichezo zaidi. Vile vile nitoe wito wangu kwa kuwakaribisha watu wote, wakazi wote wa Dodoma na mikoa ya jirani katika maonyesho haya na kuja kujionea bunifu mbalimbali hasa katika banda letu la Sumait University. Asanteni, kazi iendelee.